Msafara wa vijana wanafunzi sekondari ambao wanaenda kumtembelea pamoja na matroni wao hapo. Namuona matroni amebeba Biblia hapo. Endeni, wanaenda kumuona mtoto ambaye mama yake alizaliwa tu na mama yake akafa. Ni upendo namna ajabu sana. Wewe fundisha katika safari za utumishi, unaweza kaona watoto hawa vijana wa shule ya sekondari ambao wamejitoa kwa ajili ya kwenda kushiriki pamoja na Kristo, kwenda kuona watu wenye dhiki katika dhiki zao. Yakobo anasema dini ya kweli ni hii. Kwa hiyo tendo hili ni tendo jema na la baraka mbele za Mungu.
Jamani, ninayo kila sababu ya kusema asante. Kwanza tu niwape pongezi na hongera kubwa mwalimu pamoja na wanafunzi wako pamoja na watu. Mungu aendelee kuwabariki. Hapa na mmepanda mbegu, sio kwangu tu, hata kwa wengine na wanafunzi. Mimi ninawashukuru na ninaendelea kuwatia moyo na ninawaombea. Sasa hivi mko shuleni, mnahubiri kwa matendo, maana tunasoma kwamba matendo bila imani bila matendo imekufa. Kwa hiyo nyie mnahubiri kwa matendo, ina maana matendo yenu bado yanachipuka, yanabubujika, ni mapya. Nawaomba kule shuleni kuna changamoto nyingi, kama alivyotangulia kuongea mwalimu kwamba hamna hela, mnaombaomba kwa wazazi, lakini mmeguswa na Mungu. Hii hela mlioitoa ni kubwa sana, na pale mlipoenda kutoa, Mungu aendelee kuwasaidia. Na katika masomo yenu na magumu yenu yote, Mungu aendelee kuyaepusha yale magumu. Baraka za Mungu ziendelee kuwashukia. Amina. Msipungukiwe na hata katika mawazo ya elimu yasonge mbele. Na hili tendo mlilolionyesha kwa siku hii ya leo isiwe mwisho leo na isiwe mwisho katika maisha yenu. Nafikiri baadaye mtakuwa wazazi, mtapata familia, mtapata kazi. Kule mnakopita kote, tendo hili msiliache. Nawaomba mwalimu, Mungu akubariki. Mungu aendelee kukufunulia maono zaidi na zaidi kwa haya yote tuliyoenda kuyaona. Matron, najua hiki ni kikosi chako. Mungu aendelee kukupigania, uwafundishe, uendelee kuwafundisha watoto elimu ya kiimani. Bwana aendelee kushusha neema yake na kutenda muujiza. Nirudi kwa binti. Binti, Mungu aendelee kukubariki. Hakuna msichana leo anayeweza kumshika mtoto kama huyu aliachwa mchanga wa mwezi mmoja. Hakuna binti anayeweza kukubali kukaa na mtoto huyu, ila ni kwa neema. Na wewe binti uendelee kubarikiwa na uendelee kumlea huyu mtoto ni kama wa kwako, na Mungu ameshakuona wazo lako na nia yako. Na pia baba, ninatoa shukurani kwa ajili ya kupokea zawadi hii iliyotolewa na Mungu. Hii ni zawadi ya kila mmoja, kama alivyokwisha kutangulia wengine kwamba huyu ni zawadi, lakini sio kwa wazazi tu, bali kwa taifa zima. Mungu aendelee kuwabariki, Mungu aendelee kuwatia nguvu. Asante.
Ehe. Jamani, mama ameongea na baba pale ameongea. Basi tuseme shukrani. Na niseme tu kwamba sisi watoto tunafanya nao ibada, lakini mwanzoni mawazo tulikuwa natoa sisi, lakini nilichojifunza mlee mtoto katika njia impasayo, na hata iache atakapokuwa mtu mzima, mtu mkubwa.
Pasai mkubwa.
Mwanzoni tuliwekeza sana nguvu ya kuwatia moyo waende kuone. Kuna wakati nilifundisha sana somo hili, nakumbuka nilifundisha upendo, upendo nikasema pasipo upendo ni kitu bure. Nilifundisha sana mwaka jana, si ndio?
Kole
Kokole.
Wengi tupo.